Waimbaji,
Tugiye kwakira abaririmbyi.
Kwaya El Shaddai kutoka Lexington
Iyo kwaya kuva Lexington bashike hano baduhe ururirimbo,
wafike hapa watuimbie wimbo, na tunawapatia nyimbo mbili.
Kandi tubahaye indirimbo zibiri.
Karibu sana.
Murahawe ikaze cyane.
Kuingia paradiso, Yerusalemu ya Baba inameremeta. Natamani sana kuingia paradiso, Yerusalemu ya Baba inameremeta. Natamani sana kuona mji huo, Yerusalemu ya Baba. Natamani sana kuingia.
Baba wa milele, mfalme wa amani, naleta amani kwetu sote.
Walimu wanaita
Tukora bijya bari mu bita
repêchage.
Isubiramwo.
Manake wewe ulikuwa umeshindwa, sasa leo tunakupatia nafasi.
Ni ukuvuga wewe wari wananiwe, none uyu mwanya tuguha umwanya wa nyuma, tugomba guha akanya kandi
Mungu anakwenda kukuburudisha tena kidogo ili ufike kwa kiwango cha wengine.
kugira ushobore gushika aho abandi bageze.
Tuliambiwa tuwe kanisa safi.
Twabwiwe ngo tube ishengero ryiza risukuye.
Kanisa safi ndipo Yesu Kristo atazaliwa.
Ishengero rimeze neza niryo Yesu avukiramo.
Na la pili kuu,
Irigira kabiri kandi rikuru,
tusiwe watu wenye wivu,
ntitube abantu b'ishari,
kwa sababu tukiwa watu wenye wivu, Mungu hawezi kutembea nasi.
kuko nitwaba abantu b'ishari, Imana ntishobora kugendana natwe.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Basi tunafika muda mwingine
Rero dushitse mu wundi mwanya mwiza, tugiye gusenga Imana.
tunataka kuomba Mungu, na kabla ya kuomba Mungu, tunajua katika maisha ya mwanadamu
Imbere y'uko dusenga Imana, urazi mu buzima bw'umwana w'umuntu hariho ibihe by'umunezero n'ibindi bihe by'umubabaro.
kunakuwa nyakati za furaha na nyakati za shida. Basi tutainua mikono ya kumshukuru Mungu kwa yote ambayo ametutendea kwa mwaka wote huu.
Kubw'ibyo turaduza amaboko gushima Imana kubwo ibintu byose yadukoreye mu mwaka wose uheze.
Alitulinda usiku na mchana.
Yatucunze ijoro n'umutaga, waragwaye urakira,
Uligonjwa ukapona, ulikuwa katika matatizo mbalimbali akakusaidia.
wari mu bibazo bitandukanye iragufasha.
Wewe na mimi leo tunafurahi
Wewe uno munsi nanjye turanezerewe
na tunafanya sherehe kwa sababu ya hiyo.
kandi tugifise umunsi mukuru kubw'ibyo,
Basi tunajua kwamba Mungu hajatupeleka kwa sasa hivi,
ariko turazi neza ko Imana itaradutwara kuri uyu mwanya, kandi dufise ibyifuzo bitandukanye.
na tunakuwa na mahitaji mbalimbali kwake. Basi tuinue mkono wa mahitaji, muonyeshe Mungu mahitaji tunayo, na ndani ya moyo wako mwambie Mungu,
Tuduze ukuboko kw'ibyifuzo, tumwereke ibyifuzo dufise, kandi mu mutima wawe ubwire Imana,
mwaka uliopita ulikuwa hivi na hivi, lakini kwa mwaka huu ninahitaji
uyu mwaka uheze byari bimeze uku n'uku, ariko uyu mwaka nifuza ngo nifuza uku n'uku n'uku unkorere.
hiki na hiki na hiki, unitendee. Mungu anasikia, yuko hapa.
Imana irumva kandi iri hano.
Basi kabla kufika kwenye maombi,
Imbere y'uko dushika ku masengesho,
tutakwenda kuweka wimbo fupi sana wa sifa na maabudu,
turashiraho indirimbo zibiri ntonya zo guhimbaza,
na kisha tutasikia neno la Mungu.
hanyuma turumva ijambo ry'Imana.
Waimbaji wafike hapa, na sisi kanisa tusimame, tunyooshe misuli yetu,
Abaririmbyi bashike hano, natwe dushengero duhaguruke dushobore kugorora imitsi,
tumsifu Mwokozi wetu Yesu Kristo ambaye tunakumbuka siku ya kuzaliwa kwake.
dushime Imana Yesu Kristo ariyo twibuka ivuka ryiwe,
Basi waimbaji wafanye haraka, na sisi kanisa tusimame, tusimame katika ujasiri, kila yeyote asimame, isipokuwa mgonjwa tu, na yeye yuyo Yesu Kristo atamwezesha.
kandi abaririmbyi bagire n'ingoga, natwe ishengero duhaguruke, duhaguruke mu nkomezi, umuntu wese ahaguruke, kiretse umurwayi n'urya Kembo, kembo, unanalola kembo. Haya, twende. Kembo, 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 unanalola kembo. Oh, kembo, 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 unanalola kembo. Haya, twende tufuatane na mimi.
Wacha azaliwe tena mara ya mpya katika familia yako. Utaweza kuwa kwa Marekani, lakini utawakilisha familia yako ukiwa Afrika. Mahali pote watakuwa, unajua utawakilisha kwa kuzaliwa upya katika familia zao. Haleluya. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Wahitaji wa kuinua, takatifu wa kuabudu, Mfalme umeinuliwa.
Mkombozi, umezaliwa mwalimu, yani kiongozi wa maisha yetu. Baba umwezeshe, Baba umtumie kama vile chombo ambacho Mungu ulikiandaa. Asante Mungu, nasi Mungu wetu utusaidie na kila hitaji lolote ambalo liko mahali hapa, ndio hitaji letu la tatu.
Yesu.
Mungu, unajua kwamba kila mmoja wetu ana hitaji lake ambalo amekusudia moyoni mwake, ambalo anataka kuleta kwako ili umsaidie, kwa sababu ulisema kwamba sisi tunavyoomba hatuombi ipasavyo, lakini tuko na wewe muombezi wetu ambaye anasaisha maombi yetu, ambaye anaongoza maombi yetu.
Ndio. Ndio Yesu. Yes.
Mungu, sijui hitaji la kila mtu, ingawaje ninajua hitaji langu binafsi, ingawaje sisi sote tunajua hitaji la kuomba, kwa sababu sisi ulinde mioyo yetu ikuone, lakini kwa mahitaji mengine Mungu, kila mtu ana hitaji lake binafsi, na wewe unajua kila hitaji la kila mtu. Baba, tunakualika, penya katika mioyo ya watu wako, penya katika mizizi ya mioyo yetu. Kila hitaji tulilonalo mioyoni mwetu, Baba, twalikabidhi mikononi mwako. Aliye na hitaji la kufanikiwa katika maisha yake wamjua.
Yes.
Aliye na hitaji la kuponywa magonjwa najua.
Yes.
Aliye na mahitaji ya kujua kwamba wewe ni Bwana, wewe mwenyewe wamjua. Baba, haya yote tumeyaleta mikononi mwako.
Amen.
Mungu, tuna imani kwamba lile tutakaloliomba katika saa ya mchana huu, Mungu, tuna imani kwamba utakwenda kulikubali na utakwenda kulitimiza kwa kadiri tunavyoomba, kama ulivyosema kwamba hakuna atakayeomba maji Mungu wetu akapewe kavu, na hakuna atakayeomba samaki akapewe nyoka, halitawezekana.
Ndio. Ndio.
Na hakuna mti ambao utaleta matunda isiyo kawaida ya matunda yake. Baba, tunakualika uzawadie kila mmoja wetu kutokana na hitaji lake.
Takatifu. Amena. Yes.
Utukubali Bwana, na tuna imani Mungu umetukubali. Hatutaomba na tukose kupewa, kwa sababu tuna imani kwamba sisi ni wana, na tukiwa wana, Baba, lolote tutakaloliomba Mungu utakwenda kulikubali.
Asante.
Asante Mungu. Ngoja Bwana tukuachie muda huu, Roho wako atawale, Roho wako agawe kwa kadiri ya majibu ya kila mmoja wetu. Asante Mungu, ubarikiwe, hata nasi pia utubariki mchana wa leo. Kwa mahitaji ya matatu tumeyaacha mikononi mwako, uyasawazishe mioyoni mwetu, uyasawazishe katika akili zetu, yalete mafanikio katika akili zetu, katika mioyo yetu, katika mili yetu. Asante Bwana, ubarikiwe Mfalme, nasi utubariki kwa kutuletea mwana ambaye amekuja kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu, na ndiye ambaye tumesherekea katika siku ya leo.
Hallelujah. Asante.
Ufalme wako Mungu wetu utende kazi pamoja na kanisa lako, na Roho wako azidi kunena nasi.
Yes. Amen.
Asante Yesu Mungu wetu, tunaomba mahitaji haya matatu Mungu uyajibu kwa kadiri tumekwenda kuyaomba. Tumekwenda kuomba na kuamini kwamba Bwana utakwenda kutimiza. Amen.
Amen. Ndani ya Yesu.
Nibyo twamaze kumera neza muri Yesu, igisigaye ni ugutekereza.
Kinachosalia ni kutulia. Watoto watulie karibu ya wazazi wao.
Abana batekereza hampande y'ababyeyi babo.
Kitu ambacho utasogeza karibu yako wewe
Icyo ushobora kwegeza hampande yaweho
ni mtoto ikiwa unaye na Biblia yako.
ni umwana nyimba umufise hamwe na Bibiliya yawe.
Tunakwenda kusikia neno la Mungu na tunaenda kutoa nafasi kwa mtumishi wa Mungu
Tugiye kumva ijambo ry'Imana, tugiye gutanga uwo mwanya ku mukozi w'Imana
ambaye atatulisha neno la Mungu kwa siku ya leo.
ubu tuza kuduha ijambo ry'uwo munsi.
Nasi tutege sikio zetu
Hanyuma natwe tumuhe amatwi yacu
za mwili na roho.
Umubiri hamwe n'umutima.
Karibu mtumishi wa Mungu
Urahawe ikaze mukozi w'Imana
na mtafsiri wake afike hapa.
hamwe n'umusemuzi wiwe.
Mahubiri mema yanazaa matunda.
Mahubiri mema yanazaa matunda.
Mema yanazaa matunda.
Mahubiri mema yanazaa matunda.
Sikiliza
Ishengero rya Yesu Kristo mwiriwe.
Hamjambo.
Imani yashimwe.
Bwana asifiwe.
Muri Yesu Kristo Shale Mkongomani, Shale Murundi, Shale Munyarwanda, Shale Mkenya, Shale Mtanzania, Muri Mwami wetu turi bamwe.
Katika Yesu Kristo. Mimi ni Mkongomani, Murundi, Munyarwanda, Mkenya, Tanzania, ni umwami wacu, Turi bamwe.
Imani yashimwe.
Amena.
Na Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Watumishi wa Mungu,
Bakozi b'Imana,
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Nashukuru sana
Ndashima cyane
viongozi wangu
abarongozi banje babonye ko ari byiza
waliona ni vema kwa siku ya leo kwa kuweza kuchambua mawili ama matatu
gushika uyu munsi gutoranya abiri canke atatu
kupitia neno la Mungu.
aduciye mu ijambo ry'Imana.
Kabla hatujaingia kwa maneno ya Christmas,
Imbere yuko twinjira mu majambo ya Noel,
nataka kuomba mtumishi wa Mungu Pastor Opira
nagomba nsabe umukozi w'Imana umwungere
tusomee kitabu cha Yeremia 29 mlango wa 11 hadi wa 14.
Yeremiya 29 umurongo wa 11 gushika kuri 14.
Kama na Kirundi iko pia atasoma.
Hanyuma uw'ikirundi nawe akaba ariho araza gusoma.
Yeremia 29
Yeremiya 29
mstari wa 11
umurongo wa 11 kugera kuri 14.
hadi 14.
Tunasoma kitabu cha nabii Yeremia 29 mstari wa 10, wa 11 hadi wa 14. Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala sio mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakapo nitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, na nami nitawakusanya nyinyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo nalifanya kuchukuliwa mateka. Amena.
Amen. Tusome mu Kirundi Yeremiya 29 umurongo wa 11 gushika kuri 14. Umutwe w'amajambo uravuga ngo icete Yeremiya yandikiye abambukanywe i Babuloni. Kuko nzi ivyiyumviro biyumvira ko ni jewe Uhoraho mbivuze, ko ari ivyiyumviro by'amahoro atari iby'ibyago, kugira ngo mbahe ivyizigiro byo mw'iherezo ryanyu. Kandi muzonyambaza, muzoza munsenge, nanje nzobumva. Muzondondera kandi muzombona, nimwandondeza umutima wanyu wose. Nanje nzobabonekera, ni jewe Uhoraho mbivuze, ntume muhindukira muve mu kinyago, kandi nzobakoranya mbakuye mu mahanga yose n'ahantu hose aho nabirukaniye, ni jewe Uhoraho mbivuze, kandi nzobagarukana ahantu nabakuye igihe nabambukanisha. Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ni sauti ya Bwana Mungu akizungumza na Yeremia kupitia Wabeli ambao waliyefungwa.
Aha n'ijwi ry'Imana riko riravugana na Abeli ku bari bafunzwe.
Bwana Mungu anasema ya kwamba
Umwami Imana aravuga ngo
ninayo mawazo mazuri ninayowazia nyinyi, asema Bwana.
mfise ivyiyumviro vyiza canke ndabiyumvira neza, Umwami aravuga.
Ni mawazo mazuri, si ya mabaya.
Ni ivyiyumviro vyiza si bibi.
Je, nikiwauliza kanisa ya Louisville,
Ndababajije ishengero ryo muri Louisville,
tunapokuwa hapa inapendeza ama haipendeze?
iyo turi hano biranezereye canke ntibinezereye?
Inapendeza? Tuonyeshe basi mikono hewani.
Reka tuduze amaboko nimba binezereye. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ninataka kumaanisha nini?
Aha nshatse kuvuga iki?
Katika Bwana alikuwa na mafikiri, mawazo mazuri kwa ajili yetu sisi.
Umwami yari afise ivyiyumviro vyiza ku bwacu twebwe.
Na mjue kwa nyinyi kukua leo hapa,
Mumenye kandi kuba turi hano
Bwana alikuwa na mafikiri mazuri kwa ajili yenu.
nuko Imana yari ifise ivyiyumviro vyiza ku bwanyu.
Sio mahali tu pale ambapo tulipokuwa
Si ukuvuga ngo aho twari turi
pale ndio tunasema kama hapo ndio Bwana alikuwa pamoja na sisi.
ngo niho kumbura Imana yari kumwe natwe.
Bwana alikuwa anatuandalia mahali pengine
Imana yariko iradutegurira ahandi.
ambayo alikuwa na mafikiri mazuri juu yetu,
Ni ukuvuga yari ifise ivyiyumviro vyiza kuri twebwe.
na hiyo tunaiona leo.
Ivyo rero turabibona uyu munsi.
Na waza ningewauliza swali moja.
Ndashobora kubabaza ikibazo kimwe.
Wakati tulipokuwa katika Light Mission Pentecostal Church,
Igihe twari mu ishengero rya Light Mission Pentecost Church,
kuna mtu alimjua mchungaji Julius
hariho umuntu yari azi umwungere Julius.
Louisville? Mnamjua?
Louisville muramuzi?
Ni kwa sababu Bwana alikuwa na mawazo mazuri juu yetu,
Nuko Imana yari ifise ivyiyumviro vyiza kuri twebwe, kandi ikaba yari ifise imigambi myiza kuri twebwe, hanyuma iramuzana imushira hagati yacu,
na Bwana alikuwa na mipango mizuri juu yetu, akamuleta na akamweka katikati yetu, na bila kukua kwenye Light Mission, ili jina la Bwana litukuziwe.
kandi atari muri Light Mission, kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icubahiro.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si Jonathan anaongea, maandiko matakatifu yanasema, Bwana anasema nitawatoa toka mataifa yote
Si ukuvuga ngo niko nabivuga, ivyanditswe vyera biravuga. Imana yavuga ngo nzobakura mu mahanga yose no mu bwoko bwose no mu ndimi zose, nzobashira hamwe kugira ngo mube hamwe, mugiye kundondera munsenga, nanje nzobabonekera.
na toka makabila yote na kwa lugha yote, nitawakusanya nyinyi kukuwa pamoja, mtakapotoka na kwenda kunitafuta mimi Mungu, mtakaponiomba nitaonekana kwenu, asema Bwana.
Imana aravuga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana yuko pamoja nasi.
Imana iri kumwe natwe.
Na msiseme ya kwamba ni mchungaji Eli peke yake tu ambaye alitoka pale kwa Light Mission.
Kandi muvuge ngo ni Pasiteri Eliya yagize yavuye muri Light Mission gusa.
Labda haikukuwa sababu ya Mungu kukua pale.
Bishobora kuba itari intumbero y'Imana kuba hariya.
Bwana alijua kwenye tutakwenda kusimama.
Imana yari izi ahantu tuzogenda guhagarara.
Nikikuwa hapa kama kiongozi wa kanda wa Light Mission,
Mpagaze ngaha nk'umurongozi w'ikanda ya Light Mission,
Bwana alijua utakuwa pale kwa muda tu
Imana yaramenya ati uzoba hariya kubw'ikiringo fulani, hanyuma ucuva uje ahandi.
na utakuwa mahali pengine. Na katika hiyo Light Mission nilikuwa na mwalimu wangu David yuko hapa,
Kandi muri iyo Light Mission nari kumwe na mwarimu wanje hano David, kandi n'ubu turacyari kumwe n'uyu munsi duhimbaza Imana.
na tunaendelea kwa Bwana mpaka leo tukimtukuza Bwana. Na katika Light Mission mwalimu wetu Pascal yuko hapa na hayuko kule.
Kandi muri Light Mission na mwarimu wacu Pascal ari hano, kandi ntari hariya.
Tunaendelea kusukuma jina la Bwana kuendelea mbele, nikiwemo mchungaji Bukuru pamoja na mchungaji wetu Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi, na yeye akiwa pamoja nasi leo.
Turabandanya gusunika izina ry'Imana turi kumwe na Pasiteri Mukuru hamwe n'umwungere wacu Emmanuel ari kumwe natwe. Imana iri kumwe natwe uyu munsi.
Mungu hakutaka amtukuze kule, alimwandalia mafikiri mazuri, na leo yuko pamoja na sisi.
Ntabwo Imana yashatse ko imuhimbariza hariya, yamuteguriye ibyiyumviro byiza, none uyu munsi turi kumwe Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro.
Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana asifiwe sana.
Amena.
Uhuru wa Yesu, kanisa la Mungu.
Wa milele. Shengero ry'Imana.
Hii ilikuwa changamoto tu ambao nitaka kuwaonyesha picha.
Aha kari akantu ko gukerebukisha. Ngomba kubereka ifoto.
Bwana anapoandaa maneno mazuri kwenu, ni yanakuwa ni mazuri tu.
Iyo Imana iriko irategura ibintu byiza kuri mwebwe, biba byiza by'ukuri.
Mungu hakuwa anafanya kitu kibaya kwako.
Imana ntishobora gukora ikintu kibi kuri wewe.
Kwa Yesu Kristo kukuja katikati yetu
Yesu Kristo kuza hagati yacu ni byari ibyiyumviro bibi.
ilikuwa mafikiri mabaya. Bwana aliona tumeoza na dhambi,
Imana yari yabonye ko twaboze n'ibyaha,
akasema hawa watu wangu ninawapenda, sasa nitamtuma nani?
yavuga ati aba ni abantu banje ndabakunda, none nzorungika nde?
Akasema, Baba, mimi ni hapa,
Aravuga ati Data je ndi hano, ntuma nzogenda.
unitume, nitaenda kuwaokoa watu wangu. Mchungaji Julius, Baba, utufungulie neno la Mungu kwenye kitabu cha Luka sura yake ya 8, Luka sura 2
Mwungere Julius, papa, tugurura ijambo muri Luka igice c'umunani, Luka 2 Umurongo w'8
Mstari wa 8 hadi 18.
Kugeza kuri 18.
Hapo ndio tunakwenda kuingia kusikia ule Emanueli mwenye alikuja.
Aho rero niho tugiye kwinjira kumviriza uwo yaje.
Faida ya kukuja kwake kulikuwa nini?
Inyungu yo kuza kwiwe ni iyihe?
Tusome kitabu cha Luka. Tunasoma kitabu cha Luka 2 mstari wa 8. Baba niteshia wapi?
18.
18.
Mstari 10.
Tunasoma kitabu cha Luka sura 2 na mstari wake wa 8 hadi 18. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulisha kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu walioaridhia. 15. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na tuendeni mpaka Betlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomuona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunataka kuona kazi ya mchungaji nini?
Aha tugomba kubona ngo igikorwa c'umwungere ni iki.
Tunaona maandiko matakatifu yanaeleza wazi,
Amajambo y'Imana yera aravuga neza
katika nchi ile
ko muri ico gihugu
wachungaji walikuwa wakilinda kundi lao kwa zamu usiku.
abungere bari bacunze cyangwa se barinze imigwi yabo mw'ijoro.
Mimi nawaza tunafahamia wale watu wenyewe wanachunga mifugo yao.
Turazi turamenya bajya abantu baba bacunze imikuku yabo.
Mtu akikuwa anachunga ng'ombe zake atapenda mwizi akuye kuiba?
Iyo umuntu arinze inka ziwe, mbega arakenera ko abambuzi baza kuziba?
Mtu akichunga kondoo zake atapenda mwizi akuye kuiba?
Umuntu arinze inka ziwe, impene ziwe, mbega arakenera ko ibisuma biza ngo bizibe?
Jibu ni hapana.
Inyishu ni oya.
Lakini hawa wachungaji wakilinda kundi lao kwa zamu usiku
Ariko aba bungere bacungereye rero mw'ijoro, gutangura mw'ijoro hariya,
kule makondeni, malaika wa Bwana akawatokea,
marayika w'umwami arabaserukira,
utukufu wa Bwana ukawaangazia pande zote.
ubwiza bw'Imana burabamurikira impande zose.
Mwangalie hawa waliojiandaa na mishale,
Muraba bose biteguye
hawa waliojiandaa na mikuki
n'imiheto n'amacumu
hawa waliojiandaa na mipanga,
n'imihoro,
hofu ikawaingia, kwa sababu malaika aliwaletea habari njema.
hanyuma ubwoba burabatera. Marayika yabazaniye inkuru nziza,
Hakutaka wao waweze kutoroka, na waache mifuko yao.
ntiyagombye yuko Batoroka hanyuma ngo bareke ibitungwa byabo.
Malaika alionyesha tofauti yake na wale wizi wanakuja kuiba ng'ombe za wale watu.
Marayika yerekana itandukaniro ryabo n'abo bari baje kwiba.
Akasema, msiogope, mimi ninawaletea habari njema ya furaha na wokovu
Arababwira ati ngo ntimutinye, ati ndabazaniye inkuru nziza y'umunezero n'agakiza
itakayekuwa kwa watu wote
bizoba ku bantu bose mu isi,
duniani, kwa maana leo amezaliwa katika mji wa Daudi
kuko uyu munsi yavutse mu gisagara ca Dawudi ni umukiza Yesu Kristo.
Mwokozi ndiye Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukiangalia hata kama Biblia haikueleza,
Turavye ngaha uko Bibiliya yavuze,
nafikiri hawa wachungaji waliposikia hivyo
ndamenya ati ababungere bamaze kumva ivyo, imitima yabo iratekereza, kuko by'ukuri bari hari mu mwiza, ivyiyumviro vyabo biyumvira ngo
roho yao ikatulia, kwa sababu kweli kulikuwa giza. Mafikiri yao wakafikiria ya kwamba tunavamiwa sasa na adui wakia kuiba ng'ombe zetu.
aha turatewe n'abansi baje kwiba inka zacu.
Lakini kulikuwa adui alikuja kuwavamia,
Ariko hari umwansi yaje kubatera,
ni yule ambaye aliwaambia wafungue moyo wao
n'ujya yababwiye ati bugurure imitima yabo hanyuma bakire umukiza Yesu.
na wampokee Mwokozi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawakuishia hapo tu.
Ntibagarukirije ngaho.
Kitu gani kilifata?
N'igiki cyakurikiye?
Wakati malaika walipotoka na jeshi la mbinguni likimsifu Bwana
Marayika bavuye aho, hanyuma bariko barahimbaza Imana mu isi nko no mw'ijuru.
duniani kama vile mbinguni, mstari wa 15, hawa wachungaji wakasema, sisi hatuwezi kukoma hapa tu, ikikuwa wanatuletea sisi habari njema, muache sasa twende Betlehemu na tukaangalie mahali pale alipozaliwa huyu mtoto, na sisi twende tukamuone.
Umurongo wa 15, ababungere baravuga, twebwe ntidushobora kugarukiriza ngaha, nubwo tuzaniye inkuru nziza, muze tugende i Betelehemu turabe aho hantu aho uyu mwana yavukiye, natwe tuje kumuraba.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawa wachungaji walitoka na walikwenda na safari zao, walikwenda na safari zao, walikwenda na safari zao, na walifika pale Betlehemu.
Ababungere baragenda, baragenda mu rugendo rwabo, baragenda mu ngendo zabo, baragenda mu ngendo zabo, barashika i Betelehemu.
Kuna tofauti ya wale wachungaji na wale wa akili wa kutoka pale mashariki.
Hari itandukaniro y'abanyabungere na ba bandi b'abanyabwenge bavuye mu burengerazuba.
Nitawaonyesha tofauti ya hawa watu wawili.
Mutandukanye aba bantu.
Basi hawa wachungaji walipofika pale, na agizo maandiko matakatifu yalisema, mtamkuta mtoto amefungwa nguo za kitoto na amelazwa katika sanduku ya kulisha nyama, kwa sababu hawakupata nafasi.
Ababungere bageze hariya, ibyanditswe byera biravuga, muzosanga umwana yambitswe impuzu z'abana, aryamitswe mu bwato bw'inka, kuko batarose aho bamuryamika.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jamani, mnafikiri Mungu
Mwibaza ngo Imana
hangeangalia yule mwenye alizala watoto yake siku tatu kwa maternity, amwambie wewe utoke pale na huyu mama apate nafasi ya mtoto kuzaliwa? Mungu alikosa ile uwezo kweli? Mungu alikosa ile uwezo? Alikuwa nayo. Ni sababu gani Mungu hakutaka kusema kama yule mwanaye akwende kuzaliwa katika maternity ya kifahari kubwa sana?
ni kubera ko Imana itavuze ngo uyu mwana wayo agende kuvukira ahantu hameze neza?
Nilifananisha ile maternity mzuri,
Byavuzwe yuko urya,
yale maternity mazuri
ni ukuvuga hajya ahantu heza ho babyarira,
niliyafananisha katika neno la Mungu
ndahagereranya n'ijambo ry'Imana
na ile pahali pa kulisha ng'ombe.
na hariya mu kiriro c'inka.
Mungu anajishusha.
Imana yicisha bugufi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu aliangalia hata kwenda kukaa katika hospitali ile mzuri sana,
Imana yararavye naho yogenda kwicara mu bitaro binini byiza,
na hao watu hawakuweza kufungua moyo wao kwa kumpokea.
aba bantu batahagurura imitima yabo yo kugira bamwakire,
Hali maternity ilikuwa katika hali ya mzuri sana.
ntabwo aho kubyarira hari kuba heza cyane.
Maternity nzuri inafananishwa na sisi watu.
Ni ukuvuga ahantu heza cyangwa se aho kubyarira heza hagereranywa natwe.
Leo tunavaa nguo nzuri sana, watu wanatuona ya kwamba tunafaa, lakini katika hali ya kufaa kwetu
Uyu munsi twambaye impuzu nziza, abantu baratubona bakabona ko tubereye, ariko mu buryo bwo kuboneka cyangwa bwo kumera neza kuri iravuga ati sinshobora kuvukira hano.
akasema siwezi kuzaliwa hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani ukiwa unang'aa,
Ni ukuvuga umeze neza,
dhambi ikiwa ndani ya moyo wako,
icyaha kiri mu mutima wawe,
dhambi ikiwa ndani ya maisha yetu,
icyaha kiri mu bugingo bwacu,
Bwana hawezi kujifungua kwetu.
Imana ntishobora kwiyugurura kuri twe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukuwe watu wa kujiandaa.
Tube abantu bo kwitegura.
Bwana alikwenda kujifungua
Imana iragenda rero iriyugurura kuri abo bungere.
kwa wale wachungaji. Tunajua sisi sote
Turazi twese
wale wachungaji ni watu wenye watu wanawadharau.
abo bungere n'abantu bakengeretse.
Ukitaka kueleza jambo ya mtu mwenye anachunga kondoo wala mbuzi na ng'ombe,
Ushaka kumenya ikintu ku muntu acungereye inka canke impene,
acha habari za mtu yule.
ati reka izo nkuru z'uyo muntu.
Anayo faida gani ya kukaa kuniambia maneno mazuri?
Afise ikihe cyo kumbwira amajambo meza?
Hana nafasi kwangu.
Nta kibanza afise kuri jewe.
Wacha aendelee, atoke aende kule.
Mureka agende hiyo.
Lakini Mungu mwenye kuona mioyo ya watu
Ariko Imana ibona imitima y'abantu.
alisema, nyinyi na uzuri wenu,
Iravuga ngo mwebwe n'ubwiza bwanyu,
nyinyi na nyumba yenu nzuri, wale mnao wadharau ni kwao na kwenda kuzaliwa katikati yao.
mwebwe n'inzu yanyu nziza, bariya mukengera ni iwabo, ngiye kuvukira muri bo.
Na hawa ndio wataleta habari, na wale wenye akili watajua namna gani kukuja kuandika.
Kandi aba ni nabo bazozana inkuru, na bariya b'abanyabwenge bazomenya ukuntu bazokwandika.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Ndugu yangu,
Mwene data,
tukiwa katika hali ya dhambi,
iyo turi mu byaha,
Bwana hawezi kuzaliwa kwetu.
Umwami ntashobora kuvukira muri twebwe.
Ninapoangalia ile safari wachungaji walifanya katika mstari wa 15.
Ku murongo wa 15 ndavye ukuntu abungere bakoze urugendo.
Je, katikati yetu leo hakuna wale walifanya safari?
None hagati muri twebwe nta bagize urugendo,
Hakuna wale walifanya safari?
nta barimo bakoze urugendo.
Si tulifanya?
Ntitwabikoze.
Kutoka wapi?
Kuva he?
Lexington alikuja wapi?
Kuva Lexington kuja he?
Mlikuja kumuona mchungaji mkuu?
Mwaje kuraba mchungaji mkuru?
Mlikuja kumuona nani?
Mwaje kuraba nde?
Tulikuja, ndio Mungu vizuri. Tulikuja kumuona nani?
Twaje kuraba
Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Umwami wacu Yesu Kristo.
Tusikuwe na hofu sana.
Ntitugire ubwoba.
Walienda na furaha kutoka Lexington.
Bagiye banezerewe Kuva muri Lexington.
Kama ulikuja Louisville na huzuni, nilikwambia huzuni wako upotelee mbali.
Nimba waje muri Louisville n'umubabaro, umubabaro wawe uveho,
Umtafute Bwana kwa moyo wako wote katika siku ya leo, na wokovu utaingia nyumbani kwako na watu watamsifu Bwana.
urondere umwami n'umutima wawe wose. Uyu munsi agakiza karinjira mu nzu yawe, kandi barahimbaza Imana.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Walikwenda kumtafuta, na walipokwisha kumuona walijazwa na furaha kubwa sana, na kisha kumuona walichukua hazina walikuwa nayo
Baragiye kumurondera, bamaze kumubona buzuzwa umunezero. Bamaze kumubona baravye ibyo bari bafise, hanyuma batangura gushikanira.
na walimtolea Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakaangalia mahali ambapo walikuwa pale makondeni, wengine hawakujua ile habari.
Bararaba ahantu bari bari, abandi bari bazi iyo nkuru.
Maandiko matakatifu yanasema walirudia kutoka kule wakiwa na furaha na kusifu jina la Mungu ahali pale walipokuwa wakichunga makondoo zao na kumsifu Bwana.
Ibyanditswe byera biravuga bavuye hariya bahimbaza izina ry'Imana aho bari bari bacungereye ibyabo no guhimbaza Imana.
Wengine waliokuwa pale wakaangalia, wakashangaa, wakasema sisi tumepata habari njema inaenea kwa watu wote.
Abandi bari bari hariya bararaba, baratangara, baravuga ngo twebwe twaronse inkuru nziza ikwiragira kuri bose.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukiangalia katika machombo cha runinga, TV
Turavye kuri televiziyo n'amaradiyo,
na radio, tutapata hii habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo,
turashobora kubona iyi nkuru yo kuvuka kwa Yesu Kristo, umwami w'abami mu isi yose.
mfalme wa wafalme katika dunia nzima. Tuwapatie hadithi moja.
Ndabaha umugani umwe.
Kuna mama mmoja alijiandaa vizuri sana.
Hari umumama umwe yariteguye neza cyane.
Bwana alimwambia nitakuja kula kwako saa 6.
Imana iramubwira ati nzoza iwawe saa 6.
Na ule mama aliandaa chakula nzuri sana,
Wa mumama ategura ibyo kurya byiza cyane, ategura inzu yiwe neza cyane, azi yuko umwami aje.
akaandaa nyumba yake vizuri sana. Alijua Bwana anakuja. Na ilipofika saa 6, mtu mmoja akakuja kama mwenda wazimu, na hakukuwa na mavazi mazuri, na alifika katika nyumba hii na alibisha mlango, na huyu mama alifungua mlango.
Hageze saa 6 umuntu umwe araza nk'umuntu yasaze, nta byiyumviro byiza yari afise. Yageze muri iyi nzu aradodora. Wa mumama arugurura umuryango, amuravye uyu mupapa amubaza ati uje kurondera iki hano?
Alipomwangalia huyu baba akasema, unakuja kutafuta nini hapa? Akasema, mama, mimi nakuja kwako.
Ngo jewe ngo nje iwawe.
Akasema, hapana, mimi ninamngojea Bwana, tuko na appointment na yeye, tuko na rendezvous na yeye, enda, niko namngojea Bwana.
Oya, je ndindiriye Imana, ndafise umubonano nawe, genda, ndamurindiriye.
Na yule mwenda wazimu, yule mama alimwona kama mwenda wazimu, alikwenda zake.
Wa musazi ujya mu mama yamubonye nk'umuntu w'umusazi arigira.
Na mama mwingine ambaye alikuwa hana Nyumba yake ilikuwa mchafu sana.
Uwundi mumama Atarafise ikintu na kimwe, inzu yiwe yari icafuye.
Akamkaribisha yule papa, akasema karibu, na akampatia maji ya kuoga, na akaoga, akampa chakula ya kula, akakula.
Hanyuma yaha ikaze wa mupapa, aramubwira ati karibu, amuha amazi yo koga, aroga, amuha ibyo kurya, ararya.
Alitaka kumletea mavazi, alikuta mtu huyu anageuka.
Agombye kumuzanira imyambaro, asanga uwo muntu yahindutse.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mama huyu akatetemeka, akasema mama, ubarikiwe sana.
Uyu mumama atangura kujugumira, aravuga ati mama, Imana iguhezagire cyane.
Na akakunja mkia wake, akarudi kwa nyumba ya mama yule alikuwa na yeye na rendezvous.
Araza kandi araza kuri wa mama sasa yari yagiye kuri rande.
Alipotokea hapo, akamwambia mama, mbona nilikuja kwako na hukunipokea?
Avuye ngaho aramubwira ati mama, ko mbona ngo naje iwawe kandi ukaba utanyakiriye?
Akasema sija kuona Bwana, mimi niko na kungojea ukuje, hauyakuja.
Aravuga ati wewe ntabwo nigeze ndakubona, wewe ndakurindiriye uze, ntabwo urashika.
Mfalme wa wafalme akamwambia saa 6:30, hakuna mtu ambaye uliyemwona kwako?
Umwami w'abami aramubwira ati saa 6:30 nta muntu wabonye iwawe?
Asema niliona mtu mmoja kukuwa na mavazi mazuri.
Nabonye umuntu atafise impuzu nziza.
Bwana akamwambia, inakubidi wewe kufanya mema kwa kila mtu.
Umwami aramubwira byari byiza ko ukora ibyiza ku muntu uwo ari we wese, ni jewe nari hariya.
Ni mimi ambayo nilikuwa pale, basi na baraka ambayo nilipokea mimi imeisha kupita.
Ni ukuvuga imigisha wari kuronka yakurenganye.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii kuna mara mengine sisi tunapoona mtu mbele ya macho ya watu ya kwamba anafaa, kumbe mbele ya Mungu na hafai.
Ibi ni ukuvuga bisigura ikindi kintu. Iyo tubonye umuntu imbere y'amaso yacu, ibyo ko bimeze ariko imbere y'Imana bitameze neza.
Na huyu mama aliyekwenda kumpokea Bwana ndiyo ambaye aliyebarikiwa.
Ni ukuvuga ni nk'uyu yagiye kwakira umwami, niwe yahezagiwe.
Na lile neno nilifananisha wakati mtumishi wa Mungu Upila alikuwa kututembelea pale kwa Lexington.
Iryo jambo
Wakati mtumishi wa Mungu Upila alikuwa kututembelea Lexington,
igihe umukozi w'Imana Opira yaje kudutembera muri Lexington,
alisimama pale akipiga kitaa yake
yarahagaze hariya ariko aravuza igitari ciwe, abwira ishengero,
na akaambia kanisa, mnaweza kushukuru na kufurahi
murashobora gushima no kunezerwa
wakati mimi niko napiga kitari na wafurahisha.
iyo ndiko ndavuza igitari no kubigisha n'abanezerwa.
Akasema mimi kama Mungu hafurahi na kitari yangu,
Imana ntihimbagwa n'igitari canje.
akasema ni bure.
Ni ukuvuga Imana ati Imana ntabwo ihimbagwa n'igitari canje.
Mtumishi wa Mungu haikuwa hivyo. Akasema napiga kitari yangu watu wanasifia, lakini kama Mungu asifie ni bure.
Avuga ndavuga ati jewe ndavuza igitari neza abantu bagashima, ariko niba Imana itabishima ni ubusa.
Nataka kumaanisha nini?
Ngomba kuvuga iki
Katika Noela ya leo
muri iyi Noheli y'uyu munsi?
tuwe na kitari kile kinayomfurahisha Bwana.
Tugire igitari gihimbaza Imana, kinezereza Imana.
Na kile kitari cha kumfurahisha Bwana
Kandi ico gitari cyo kunezereza Imana
ni kukuwa na maisha yenye kukuwa safi
ni kuba n'ubuzima bwiza buteguye muri Yesu Kristo.
ndani ya Yesu Kristo. Asante kwa mtumishi wa Mungu ambaye aliyefundisha kanisa safi.
Urakoze mukozi w'Imana yigishije ku ishengero risha.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Imana iguhezagire cyane.
Sababu bila sisi kukuwa safi mbele ya Mungu, kazi yote tunafanya sisi ni bure.
Ni ukuvuga twebwe tutejejwe imbere y'Imana, ibikorwa byose dukora ni ubusa.
Tuangalie utukufu ile ambayo iliwashukia wale wachungaji.
Turabe ubuntu bwururukiye bajya bungere.
Ufunuo wa Yohana sura yake 21
Ibyahishuriwe Yohana 21
na mstari wake wa 23.
murongo wa 23.
Ufunuo wa Yohana 21 na mstari wake wa 23.
Ibyahishuriwe Yohana 21 murongo wa 23.
Neno la Mungu linasema nini?
Tunasoma Ufunuo wa Yohana 21:23.
Ndiyo ile moja tu.
Biblia inasema hivi: na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni mwana kondoo. Amena.
Amen. Kwa maana nini inatia utukufu wa Mungu? Na huku kwenye wachungaji walikuwa wanasema
Aha abungere bavuga
utukufu wa Bwana ukawaangazia pande zote.
ubwiza bw'Imana buzobamurikira mu mpande zose.
Na ule utukufu ni nani?
Kandi ubwo bwiza ninde?
Ni Yesu Kristo, kulingana na Ufunuo wa Yohana.
Ni Yesu Kristo. Bijanye no byahishuwe Yohana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema na mji ule hauhitaji jua
Aravuga ngo muri ico gisagara ntabwo hakenewe izuba cyangwa ukwezi kumurika muri bwo,
wala mwezi kung'aa ndani yake, kwa maana utukufu wa Mungu unatia nuru,
kuko ubwiza bw'Imana buhamurika,
Na nuru yake na taa yake ni mwana kondoo.
Kandi umuco waho n'itara ryaho ni umwana w'intama.
Yule mwana kondoo ni nani?
Uwo mwana w'intama ni nde?
Ni Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni yeye ndiyo tunamsherehekea leo.
Niwe turiko turahimbaza uyu munsi. Igikorwa c'umugwanizi ni ugutandukanya,
Lakini Emmanuel ni mpatanishi wa kupatanisha watu.
ariko Emanueli afatanya abantu.
Emmanuel ni mwenye kupatanisha watu.
Emanueli ni umuhuza w'abantu.
Sijua umesha kukosea mume wako.
Sinzi ngo bakoshereje umugabo wawe, sinzi ngo bakoshereje umwana wawe, sinzi umwana yakoshereje se wiwe,
Sijua umesha kukosea mtoto wako. Sijua mtoto umeshakosea baba yako. Sijua magonjwa yamesha kukuacha mbali na uwepo wa Mungu.
sinzi kuba kure y'Imana.
Kuna mara nyingine wakati magonjwa yanatutesa, unasikia mtu anasema afadhali nikufe hata kuliko kwenda kwa misiende.
Hari ikindi gihe indwara zidutera, mbere ugashika naho uvuga ati jewe byari byiza ko mpfa.
Huyu ni ibilisi shetani.
Uyu mugwanizi Satani,
Bwana alitaka leo
Imana yarwanye nawe.
umpokee Emmanuel azaliwe moyoni mwako.
Wakire Emanueli avukire mu mutima wawe.
Bwana hawezi kuzaliwa kwa maisha ya mwenye dhambi.
Imana ntishobora kuvukira mu bugingo bw'umunyabyaha.
Na tunakwenda kumaliza.
Tugiye kurangiza.
Nani anajua katika Noeli hii
Ninde azi ati kuri iyi Noheli
ya kwamba Bwana, mimi nilikuwa katika madharau mengi sana
yuko ati Imana byari gukengera cyane
katika Noeli ya mwaka 2018?
kuri Noheli y'umwaka wa 2018
Nilitembea katika kusikia maneno mengi sana
naragendeye kutumviriza amajambo
yale yanataka kuniacha mbele na uwepo wa Mungu,
ibyo byashaka kuntandukanya n'ubuntu bw'Imana,
lakini leo nataka kumwaibisha huyu ibilisi
ariko uyu munsi ngomba kumaramaza Satani kugira ngo mbandanye kuva uyu munsi umwami avukire mu bugingo bwanje.
ili niendelee kutokea leo. Bwana azaliwe ndani ya maisha yangu. Nani atakuwa wa kwanza?
Ninde aza kuba uwa mbere?
Sijui shida yote unayoyapitia, na watumishi wa Mungu watakuwa hapa, wataenda kuomba pamoja nao.
Jewe sinzi ibibazo ucamwo, abakozi b'Imana bari ngaha baragusengera.
Unataka kumtumikia Bwana, wewe ndio hiyo hospitali usiku na mchana.
Uragomba gukorera Imana mw'ijoro n'umurango.
Unapotoka hospitalini, kipindi cha kuomba watu kama vile watu wanakuja kumwabudu Bwana hapa kinamalizika, na wewe ukiwa hospitalini hauna kisha msifu Mungu.
Uvuye mu bitaro, igihe cyo gusenga nk'uko abantu baza gusengera hanyuma bigahera, wewe uri mu bitaro, ni ukuvuga nta buryo ufise bwo guhimbaza.
Wao wakikwisha kumaliza ndio wewe unapona, na kile kipindi kinapita.
Ariko abakozi bahejeje, wewe niwe ukira, hanyuma icyo uwo mwanya ukarenga.
Kama uko hapa, watu wa Mungu watakuja kukuombea.
Nimba uri ngaha, abantu b'Imana baragusengera.
Kule kwa Yeremia kwenye tulisoma,
Hariya muri Yeremiya aho twasomye,
anasema mtakapoenda kunitafuta kwa moyo wenu wote
yavuze ati ngo nimwandondera n'umutima yanyu yose no kunsaba nzobiyereka.
na kuniomba, nitaonekana kwenu. Nani yuko tayari?
Ninde ari yiteguye?
Ukijua tu ya kwamba nataka nitembee na Bwana kwa hii Noeli ya tarehe 25, azaliwe ndani mwangu, anikute nikikuwa safi, Bwana atakuwa tayari kukuwa pamoja nawe.
Nimba ushaka kugendagenda raba avukire muri jewe, asange niteguye neza. Ninde? Imana iriteguye kubana
Na anasema yeye atakayeniona aibu mbele ya watu, nami nitamuona aibu mbele ya malaika ya Baba yangu mbinguni.
Avuga ati ngo nanjye ngo uzongirira isoni zo kumvugira imbere y'abantu, nzomugira isoni zo kumvugira imbere y'abamarayika.
Yeye atakayenikiri mimi mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya malaika ya Baba yangu.
Uzongirira isoni zo kumvugira imbere y'abantu, nzomugira isoni zo kumuvugira imbere y'abamarayika.
Nani mwingine ambaye yuko? Hatutaki kusema ya kwamba wananifungia mlango.
Ninde wa mbere?
Haukukuja kwa Pastor Mkuru, haukukuja kwa mchungaji Julius, haukukuja kwa wachungaji wengine wote, bali ulikuja kwa Mungu wako ili Emmanuel apate kuzaliwa ndani yako.
Ntabwo waje kwa Pasiteri Bukuru, ntiwaje kwa Mchungaji Julius, ntabwo waje kubw'abungeri bandi, ariko waje ku Mana yawe kugira ngo Emmanuel avukire muri wewe.
Watumishi wa Mungu muwazunguke, ili mkiweza kuombea hao watoto ambaye wanajifungua mioyo yao kwa Bwana.
Abakozi b'Imana mubazunguruke kugira ngo musengere gusa abo bana bugurure imitima yabo ku Mana.
Na Biblia inasema ya kwamba
Anachezea katika jina la Yesu Kristo. Waweke kwenye kisima cha Bethsaida, ukubali kuwachovya katika damu yako, wachovya katika damu yako, ili sasa damu inayoosha, damu inayofua mioyo yetu, damu inafua akili zetu, damu inafua kabisa na kusafisha ufahamu wetu. Mungu uiachilie sasa, na iachilia katika mioyo yao, naachilia kwa huyu mama, naiachilia kwa huyu kaka, naachilia kwa huyu Binti aliyevunja goti lake, ili sasa Yesu umuonekanie, mtendee mema, maana hatujui leo wala kesho itakuwaje kwao, itakuwaje kwetu, au kutoka hapa ni vipi? Katika jina la Yesu Kristo, damu yako ya thamani inayosafisha na kusamehe na kuosha sasa imiminike, ili iende kuwaweka kuwa wana wako sambamba, maana walio wako ni wale wanaosafika, ni wale waliokubali, wale waliokujua, ambao umesema wewe ya kwamba mtu yoyote atakapokuwa amefanya mapenzi yako, wewe na Baba yako mtaingia ndani mwake na kuishi ndani mwake. Baba, uache Mwokozi wetu, neno lako likae ndani ya watu hawa na ndani ya watu waliosikia. Baba, hata ambaye amekuwa na moyo mgumu, akitoka hapa, kengele ya Roho wako imkoseshe amani. Oh Yesu, uongo uliokaa kwake, wivu uliokaa kwake, fitina zilizokaa kwake, na mipango michafu ya hasira inayoinuka kwake ishindwe kwa jina la Yesu, na vifungo hivyo vifunguliwe, na hata pokee neema ya kukiri na kubadilika na kusema, Mungu, sitaendelea katika njia hii. Hivyo ndivyo tunaomba Mungu aliye hai, ni kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu na Mungu mzima katika maisha yetu, tangu sasa na hata milele. Tunaamini kuwa sasa toba ya msalaba imeanguka kwetu katika siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Basi na Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Tulisikia kwaya ya waimbaji wetu walituimbia hapa.
Abaririmbyi baturirimbiye ngaha.
Basi ningeomba pia makuhani sote tukuje hapa mbele, na mchungaji Julius atatuongoza na wimbo mmoja, kwa sababu yeye ana sauti nzuri sana, ili mjue ya kwamba na watumishi wa Mungu pia na wao wako na kwaya, ili wanakuwa wakiimba.
Nagomba nsabe rero abaherezi twese tuze hano imbere, umukere Julius aturongore. Mumenye yuko n'abakozi b'Imana bafise indirimbo korale ko tushobora kuririmba.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walimu na wazee mtasimama ili mchungaji akwende kutupatia ile namba ya ile wimbo tuweze kuimba sisi sote.
Abarimu muhaguruke. Naduhe iyo ndirimbo kugira ngo dushobore kuririmba twese.
Karibu.
Wimbo wa namba 307.
307.
Kwa wale walio na wokovu zimeenea ni 307.
Barya bafise wokovu zikwiye ni 307.
Niomba wazee wote washikilie hilo na watu wote. Niombe tusimame tuimbe wimbo huu.
Reka dusabe duhaguruke twese turirimbe iyi ndirimbo 307.
Tusimame kanisa tuimbe huu 307.
Na tunapoimba ile wimbo tuende na furaha kulingana na vile ule.
Ijambo ry'Imana
Hatutayarudilia tena yale yote, lakini neno la Mungu linasema shika sana ulicho nacho.
kandi ntitugomba kuyasubiramo ibyo byose, ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo agifata kijya wakiriye,
Kile ambacho umepokea hapa kwa siku ya leo iwe hazina yako katika safari ya kwenda mbinguni.
icyo wakiriye ngaho uyu munsi ubi ushire mu bubiko bwawe muri uru rugendo rwo kuja mu ijuru, ntusubire inyuma.
Usirudi nyuma tena.
Kandi mu mwaka uza,
Mwaka ujao uje na mambo mapya.
umwaka uza uzoze n'ibindi bintu bishasha, bwa bunyantege nke bw'umutima,
Ule udhaifu wa kiroho, yale yote ambayo alikuwa anakutenganisha na Mungu,
bya bindi byose byagutandukanya n'Imana ubiache, ubisige ngaha,
uyaache hapa, uende ukiwa upya.
ugende uri mushasha.
Basi utakwenda kumtumikia Mungu kwa kutoa sadaka,
Turagiye gukorera Imana mu gutanga isadaka, amashimwe,
shukrani, malimbuko, changizo, kikumi.
imishuzo, icicumi.
Basi kwa hiyo tuna mtumishi wa Mungu ambaye aliomba wimbo,
Kubw'ivyo turafise umukozi w'Imana umwe yasabye ururirimbo,
tunampatia nafasi aimbe,
turamuhaye umwanya kugira ashobore kuririmba,
naye ni Mama Mwinjilisti Regina,
ni Mama Regina.
na atakapomaliza kwaya El Shaddai kutoka Lexington itaendelea,
Amaze kurangiza iriya kwaya Shaddai yavuye muri Lexington iraririmba, hanyuma natwe dukorere Imana mu munezero.
na sisi tumtumikie Mungu kwa furaha. Sadaka tutaweka mahali hapa katika kapu hili,
Isadaka tushira muri iriya nkoko,
na shukrani zetu tutaweka hapa katikati, na kikumi tutaweka katika kapu lile la tatu kule.
amashimwe yacu turashira ngaha hagati, icicumi turashira ngaha mu nkoko igira gatatu.
Basi tumtumikie Mungu jinsi tunavyoongozwa na Roho Mtakatifu.
Kubw'ibyo dukorera Imana uko Mpwemu aturongora.
Karibu.
Murahawe ikaze.
Bwana asifiwe tena. Na mimi nitaka kuimba mwimbo wa kuzaliwa kwa Yesu. Juu kama mtoto anazaliwa, batu wote wanakuwa wanafurahi, banaimba ile mwimbo ya kibyele, ndio tunaitaka kwetu. Mcheze kibyele ya mtoto mwa alizaliwa, na kila mtoto anakuwa na furaha. Bwana asifiwe sana. Tazameni ishara kubwa, Bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mume, mtoto mume, naye watamwita Emanueli. Tazameni mtoto, tazamani ishara kubwa, ishara kubwa, Bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mume, mtoto mume, naye watamwita Emanueli. Jamani, furaha ishara litatendekale mioyoni mwetu, tumutwike mizigo yetu, mizigo yetu, azaliwe mioyoni mwetu. Jamani, furaha ishara litatendekale mioyoni mwetu, tumutwike mizigo yetu, mizigo yetu, azaliwe mioyoni mwetu. Oh, jamani, furaha ishara litatendekale mioyoni mwetu, tumutwike mizigo yetu, mizigo yetu, azaliwe mioyoni mwetu. Oh, jamani, furaha ishara itatendekale mioyoni mwetu, tumutwike mizigo yetu, mizigo yetu, azaliwe mioyoni mwetu. Oh, jamani, msimame. Oh, ishara itatendekale mioyoni mwetu, tumutwike mizigo yetu, mizigo yetu, Mbali naye, sisi tulikuwa mbali naye, wadada tunamubarikia, tumkaribishe mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, sisi tulikuwa mbali naye, sisi tulikuwa mbali naye, wadada tunamubarikia, jameni, furaha ishara litatendekale mioyoni mwetu, tumtwike mizigo yetu, mizigo yetu, azaliwe mioyoni. Oh, jameni, furaha ishara litatendekale mioyoni mwetu, tumtwike mizigo yetu, mizigo yetu, azaliwe mioyoni. Oh, jameni, furaha ishara litatendekale mioyoni mwetu, tumtwike mizigo yetu, mizigo yetu, azaliwe mioyoni mwetu. Haleluya.
Yesu. Kabila zote zimekombolewa kwa kuzaliwa kwake Yesu. Warundi wamekombolewa, Wabembe wamekombolewa, Wafuliru wamekombolewa, Warundi wamekombolewa, Wabembe wamekombolewa, Wafuliru wamekombolewa. Oh, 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 nimeokoka.
Bwana asifiwe tena. Ndio tungeweza kusema kama wale wa mitume
Twari kuvuga nka za ntumwa
na kusema, Bwana, tujenge vibanda mahali hapa,
no kuvuga ati Data, ngo twubake intozi, twubake inzu hano,
basi tutavijenga mahali pote kwenye tutakuwa.
ariko twari kubaka, tugomba kubaka hari hose tugomba kuba.
Kwa hiyo tunashukuru sana
Kubw'ibyo turashimye cyane
kwa waimbaji,
ku baririmbyi,
kwa kuwa hii kazi tunaijua ni kazi ngumu
kuko iki gikorwa turakizi ko ari igikorwa gikomeye yo kwitanga.
ya kujitolea. Ukiona wimbo unatoka,
Nimba ubonye ururirimbo rusohotse neza,
ujue umefanya huo wimbo masaa mengi sana kwa kusema ufike mahali pale.
ni ukuvuga ko urwo ruririmbo rwafashe amasaha menshi kugira rushobore gushika ngaho, kandi Imana irushirizeho kubahezagira kuri ibyo bikorwa.
Na Mungu azidi kuwabariki kwa kazi hiyo. Basi tutakwenda kuombea matoleo
Tugiye gusengera ibyatanzwe,
na tutamsihi
turasaba.
afika. Katibu atafika hapa. Katibu, mwalimu. Mwalimu. Jana usiku ndio tulikuwa na katibu hapa. Nafikiri yuko hapo.
Saba, acha tuombe. Mwenyezi Mungu uketie mahali pa kuinuka juu mbinguni, tunasema asante na shukurani Bwana kwa muda kama huu ambaye umetupatia tena. Yesu, tunaleta Bwana sadaka mikononi mwako. Tazama walionyosha mikono wote, Yesu tunawatia mikononi mwako. Endelee kuwakumbuka, wabariki, wazidishie mahali ambapo walipotoa. Hata wale wote ambao hawakupata tunaweka Bwana mikononi mwako jioni ya leo, nao pia usiwasahau kamwe. Labda wamekosa makazi na mahitaji hayo, na tuna matumaini kwamba siku ya leo utaenda kuwajibu kulingana na mapenzi yako. Utafungua milango juu na wapate kazi ili kesho wakutolee pia. Na waliotoa cha kumi changizo, Bwana wote mikononi mwako, endelee kuwabariki, wazidishie Yesu Kristo. Na kazi sadaka itakayoifanya Yesu najua mwenyewe, acha Bwana izae matunda. Na Bwana hatungelitamani pawepo Bwana mwizi kutu au nondo kufika mahali pale itakapowekwa, bali baraka zako ziendelee milele na milele. Tunaomba katika jina lako, amen.
Asante sana.
Murakoze.
Tunafika muda mwingine.
Dushitse mu wundi mwanya,
Ni muda mzuri, tunauita muda mzuri
tuwita umwanya mwiza kandi twasengeye.
na tuliombea. Ikiwa ulifuata maombi ya mwanzo,
Nimba wakurikiranye amasengesho yo mu ntango,
mchungaji mwenye aliomba alisema Mungu utabariki na muda wa matangazo.
umwungere yasenze yavuze ngo Emana uze guhezagira n'umwanya w'amatangazo.
Basi tubaki makini,
Kubw'ivyo twicare twiyubaye kugira dushobore kumviriza ibimenyesho.
tusikilize matangazo. Mchungaji wa hapa ndiye atatupatia matangazo na moja kwa moja ataendelea na kutuaga, kuaga kanisa na kuhitimisha hii kazi kwa wakati huu.
Umwungere wa hano niwe aza kuduha ibimenyesho, kandi aho nyene tumuhaye n'umwanya ace bandaniriza ko yitwugarira amiga y'uwo munsi,
Lakini kazi inaendelea.
ariko ibikorwa vyo birabandanya.
Karibu.
Urahawe ikaze.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Tunashukuru wageni pamoja na kanisa nzima
Turashimiye abashitsi hamwe n'ishengero ryose
kwa utulivu ambao umeonekana kwa kupokea neno la Mungu.
mu butekereji bwabonetse mu kwakira ijambo ry'Imana,
Alafu pia tunashukuru waimbaji
kandi turashimiye kandi abaririmbyi
kwa namna gani mmeomba na Mungu akawasikia mkatupatia ujumbe mzuri kupitia nyimbo zote zimeimbwa hapa. Mungu awabariki sana.
ukuntu mwashoboye gusenga hanyuma mukaduha, Imana ikabafasha mukaduha ubutumwa bwiza bumeze neza.
Tena tunashukuru waliobashiri au toa ujumbe kutoka kwa Mungu,
Nico gituma dushimye, kandi turashimiye abashoboye gutanga ubutumwa
kwa sababu hawakwenda kinyume na Biblia,
kuko ntabwo bagiye hanze ya Bibiliya,
lakini walipatia maoni, mafundisho, mashauri yenye Biblia takatifu.
baduhaye impanuro, ibimenyesho byo muri Bibiliya yera.
Mungu awabariki sana.
Imana ibahezagire cyane, kandi izo nizo mfunguro zacu.
Na hiyo ndio chakula chetu. Na kwa matangazo binafsi ya kanisa la hapa,
Kubw'amatangazo rero nyezina y'ishengero rya hano,
kwanza tunatoa shukurani za dhati
ubwa mbere turashimiye cyane
kwa huduma zote, kwa kujitoa kwenu
ku bikorwa byose, ukwitanga kwanyu
ili kuweza kufanikisha
kugira dushobore gushika
kikao hiki
Dushobore gushika iki cicaro
ili watu waweze kula neno.
kugira abantu bashobore kumva ijambo,
Ni kwa sababu wamekuwa kwenye chini ya hema.
kuko bari munsi y'ihema.
Kama msingeliweka hema,
Iyo mudashiraho ihema,
jua ingetupiga tungesambaratika.
izuba ryari kudukubita tukagenda hirya no hino.
Tena mmetafuta maji ya baridi
Kandi mwarondeye amazi akanye
mkatupa.
mwaduhaye,
Tunasema Mungu awabariki sana.
tukuvuga ati Imana ibahezagire cyane.
Hatusemi mengi kwa sababu mengi Bwana wa kazi aliyewatuma anayo.
Ntabwo tuvuga byinshi kuko byinshi Imana yabatumye irabizi.
Haleluya. Ila ujumbe tu ni kwamba tusichoke katika kutenda mema,
Ni uko tutoroha mu gukora ibyiza, kuko tuzokwishurwa na Data wo mu ijuru.
maana tutalipwa na Baba wa mbinguni tusipofanya nini.
Tudakoze iki?
Mungu atubariki sana.
Imana iduhezagire cyane.
Tangazo lingine ni kusema ya kwamba
Ikindi kimenyeshwa ni ukuvuga ko
mvua imenyesha hapa,
imvura yaguye hano, imvura y'umugisha.
mvua ya baraka. Kweli si kweli?
Nibyo sibyo?
Sasa kule kuna kauka kule Bowling Green.
None rero hariya muri Bowling Green harumye.
Ni wangapi wanapenda mvua nayo inyeshe Bowling Green?
Ni bande bashaka yuko imvura igwa muri Bowling Green?
Nyosha mikono nione. Hey. Mungu awabariki sana.
Imana ibahezagire cyane.
Ninajua kuna wengi ambao hawakuja,
Ndazi ko hari benshi batashoboye kuza,
lakini muwapashe habari njema
ariko mubahe inkuru nziza,
kwamba sisi si wa hapa Louisville tu,
kuko twebwe tutarabaho muri Louisville gusa,
sisi tuko wa mataifa, wa Louisville nafasi zingine.
twebwe turi ab'isi, tugenda n'ahandi hose.
Kwa hiyo Jumapili ijayo Light Mission Pentecost Church ya Louisville hapa kwenye kituo itakuwa closed.
Kubw'ibyo ku munsi w'Imana uza, Light Mission of Pentecost of Church in Louisville, hano hazoba hugaye.
Amen.
Amen.
Lakini sio kwamba haitafanya kazi.
Ariko sikuvuga yuko idazokora akazi.
Watumishi wote, wamama wote, wababa wote, wa vijana wote,
Abakozi bose, abamama bose, abapapa bose, urwaruka rwose,
onana na walimu.
mubonane n'abarimu.
Gari zipo.
Imodoka ziriho.
Amen.
Amen.
Usitumiki, hautatozwa pesa kama huna pesa, na wala hakuna cha kutozwa pesa.
Jewe ntabwo nkora.
Ni Roho wa Mungu anasema mimi nitachukua gari ya kupeleka watu wengine, mimi nitafanya hivi, utafanya.
Mpwemu w'Imana nivuga ati ntabwo ntawe uzogutoza amafaranga, ntawe.
Hakuna. Mungu ni tajiri.
Imana ni ntabwo ari nkene, nubwo utatanga uzogenda,
Wewe hata usitoe, lakini uende, utapelekwa.
uzogenda, uzotwagwa.
Biblia inasema baraka ni za watoaji.
Bibiliya ivuga ngo imigisha niyo batanga.
Amen.
Amen.
Wewe kama uziweke zako kumfuko,
Nyimba ushira iwawe ku mufuko,
wengine wapo tayari kuzipeleka, kuzihamisha.
abandi bariho bari biteguye kuyimura.
Tungeenda hata na mabasi tatu, hata hapana ile moja tulienda naye kanisa.
Twari kugenda n'amabasi nk'atatu,
Amena. Kuko watu wako tayari kuzitoa.
hari abantu bari biteguye kuyatanga.
Sasa wewe upendi kwenda hata wakulipie mnyenga.
Nawe ugomba kugenda none bakurihire,
Wende uambie na jirani yako.
genda ubwire n'umubanyi wawe tuzogende muri Bowling Green.
Twende Bowling Green. Wametuita asubuhi ya leo kwa hamu kubwa sana.
Baduhamagaye batwishimiye no musi mu gitondo, bavuze ngo tubaramutse mwakire intasho zabo.
Wakasema tuwasalimu, pokea salamu zao. Waliponiuliza mtakuja, nitawaambia hakuna cha kukukataza kuja.
Bambaje mbe muzoza, ndababwira ngo ntacyo kutwangira, tuzoza.
Tukasema kwa jina la Yesu Kristo tutavitangaza tukiwa patakatifu patakatifu.
Mw'izina, tuvuga ati mw'izina rya Yesu Kristo turabitangaza turahera.
Amena.
Amena.
Tusichelewe. Ila utaratibu, onana na walimu, tuwape idadi itakayokwenda.
Ntituceregwe, ariko urutonde ubonane n'abarimu, turabe igitigiri cy'abazogenda.
Hapana kwa muda huu, kwa sababu wengine wanataka kuondoka.
Apana muri uwo mwanya kuko abantu bagomba kugenda.
Lakini tumia tu simu au onana naye pale tu, mimi yeye, mimi yeye, mimi yeye.
Ntukoresha telefone cyangwa mubona mubwire ati jewe jewe,
Haleluya. Kwa sababu tunapenda kwa siku mbili, yani kesho na siku ya pili, tuwe tulishaona watu zidi ya 100 kama inawezekana, kwa sababu uwezekano wa kwenda upo.
kuko twebwe tugomba mu minsi ibiri, ni ukuvuga ko ejo n'umunsi wa kabiri tuzoba tumaze kubona abantu 100 nyuma bishobotse, kuko ubushobozi bwo kugenda buriho.
Jina la Yesu libarikiwe.
Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro.
Jambo la tatu, unajua kama tu kwa sababu ya huduma nyingi tungefanya meza, tuliahirisha tukasema kwamba tuna meza ya Bwana tarehe 4 mwezi wa kwanza.
Ikigira gatatu, twavuze ati kubera ibikorwa byinshi twarahinduye porogaramu, hariho ameza, ariko twavuze ko tuzakora ku itariki 4.
Tunapokwenda sehemu yoyote ile,
Iyo tugiye ahantu hariho hose,
tusisahau kwamba kuna ushirika wa Bwana tarehe 4 mwezi wa wa kwanza.
Ntitwibagire ko hariho ameza ku itariki 4 z'ukwezi kwa mbere.
Ni 5, ni tarehe 5, tarehe 5.
Itariki 5 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'2020.
Sasa tarehe 4 ni makesha.
Kubw'ivyo itariki 4 tuzoryama hano.
Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 4
Itariki 4
kutakuwa makesha.
hazoba hari
Tunapenda watu wazoee kuwa kanisani
amakesha. Abantu bamenyere kuba mu ishengero
na kuspendi muda kwa kutafakari maneno tofauti.
no gutanga umwanya wo kwiyumvira ibi amajambo atandukanye.
Tutakuwa hapa tangu saa 2 hadi saa 10 za asubuhi.
Tuzoba turi hano guhera isaha 2 gushika isaha 10 zo mu gitondo.
Haleluya!
Haleluya.
Ni makesha. Na kuna wenyewe watakuja wanajiandaa, watarudi nyumbani.
N'amakesha. Hari abazoza biteguye batazosubira mu mihira.
Tunaacha ile saa 1 2 kwa wale wataenda nyumbani kwa ajili ya kutengeneza mambo kidogo kidogo ya wengine.
Twasize iyo saha imwe cyangwa amasaha 2 yo kugenda hariya muhira bashobore kwitegura bimwe na biriya.
Alafu tushiriki meza ya Bwana tukiwa kanisa saa, amseme na nguvu, tukiwa kanisa saa.
Abandi nabo twitegure kugira ngo nimuvugana turi ishengero rimeze gute.
Mbarikiwe sana.
Muhezagirwe cyane.
Na jambo lingine, wa ulimwengu watasherekea sikukuu ya Bonane kumabaa,
Ikindi naco, ab'isi bazokora umunsi mukuru wa Bonane mu mabare.
na wengine hawataenda kumabaa juu wanavaa nguo za Kikristo.
Abandi nabo ntibazoja ku mabare kuko bambaye impuzu z'ubukristo.
Wataogopa, watalewa, watawaona, lakini wanazipeleka pombe kwao nyumbani.
Bazotinya bazitwara inzoga mu mihira.
Nauliza swali, walevi watakwenda mbinguni?
Ndeka mbaze ikibazo, mbabare ababorerwa bazoja mw'ijuru, bazobona Imana?
Watamuona Mungu? Ndiyo, wakitubu.
Nivyo n'ibihano.
Lakini je, mtu alishabatizwa na kuokoka na mwimbaji na mchungaji anaweza kukunywa pombe?
Mbe uwakijijwe, yabatijwe, umuririmbyi, umupasiteri ashobora kunywa itabi?
Sisi tunajazwa Roho wa Mungu.
Twebwe twuzuzwa Mpwemu Wera.
Amena.
Amena.
Kwa hiyo wakati wengine wataenda mundombolo kule,
Hamwe abandi bazogenda muri ndomboro hariya, tuzoba turi hangaha duhimbaza Imana, dushima Imana, dutangira Imana.
sisi tutakuwa hapa tukimsifu Mungu, tukimshukuru, tukimtolea Mungu. Amena.
Amena.
Tukifanya ukingo kwa mwaka mzima,
Tugira ukurindo,
tukimwambia Mungu mitego yote shetani alitega tangu tarehe ya kwanza mpaka tarehe ya 30 na ngapi ya mwezi wa 12, yote toa.
tubwira Imana imitego yose Satani yateze guhera ku itariki 1 gushika itariki 31 z'ukwezi kwa 12, tubwira Imana ati kuraho.
Itakuwa siku ya shukurani tu. Amen. Hiyo wakati hakuna, yani hakuna mahubiri mengine, ni kusema ninamshukuru Mungu, tena ninaweka Mungu maisha yangu kwake.
Ico gihe no kuvuga ngo nta bindi, ni ukuvuga no kuvuga gushima Imana, kandi Imana idasize ubuzima bwanje imbere y'Imana.
Haleluya. Tutakuwa hapa,
Tuzoba turi hano,
tutaingia
tuzokwinjira
saa 5 kama kawaida,
isaha 5 nk'uko bisanzwe,
na tutamshukuru Mungu.
hanyuma tuzoshima Imana
Kwenye tutaishia ndio hapo.
aho tuzohereza naho nyene.
Na kwa sababu ya masafari mengi na vitu vingine tungeanza mashukurani mapema,
Hamwe
lakini tutaendelea ule mwezi wote kumshukuru Mungu.
nuko ari ibyo ingendo n'ibindi n'ibindi twari gutangura amashimwe ubu, ariko kuriya kwezi kose kuzoba ari uko gushima.
Amena. Tutakuwa tunakuja hapa tunatia ufunguo, alafu hakuna vya kusema mwalimu mpaka mimi niandike karatasi ya kuja.
Tuzoza ngaha twoshira ku rufunguruzo, ntabyo kuvuga ngo mwarimu ngo nandike urukaratasi ngoze.
Unasimama unashukuru Mungu, unasimama unashukuru Mungu, maana chakula cha Mungu ni shukurani.
Uzohaguruka ushima Imana, uzohaguruka ushima Imana, kuko ibiryo by'Imana n'amashimwe.
Amena.
Amena.
Mungu awabariki sana.
Imana ibahezagire cyane.
Kwa upande mwingine tunatoa tena shukurani
Ku rundi ruhande turatanze amashimwe ku mwungere, murongozi
kwa kiongozi pamoja na wazee
hamwe n'abatama bose n'ishengero ryose.
na kanisa nzima, na bila shaka tutampa na nafasi atuambie kwamba ataendelea kuwa pamoja nasi, maana sisi hatutaka aende.
Ndizera ko tumuha umwanya. Twebwe ntitwifuza ko agenda, turamuha umwanya twumve ko ashobora kubandanya kuba kumwe natwe,
Tunataka aende kwa sababu tunawapenda
kuko turabakunda
na hatuwezi kuwachoka hata siku moja,
kandi dushobora kubaruha n'umunsi n'umwe.
lakini tunakupa na nafasi utubariki, juu baraka ungali nazo.
Ariko turaguhaye umwanya uduhezagire. Imihezagiro uracayifise.
Na vitu vingine tu, njoo baba utubariki tena.
Ingo papa uduhezagire kandi.
Asante na Mungu akubariki sana sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninadhani kwa sababu tumekula na Mungu ameshatubariki,
Ndizera ko twariye kandi n'Imana yaduhezagiye.
pengine tu niseme kwamba ninaacha Andiko hili la kitabu cha Wafilipi,
Reka mvuge ati reka nsige iki gitabo c'Abifilipi,
Wafilipi 2:1 hadi kufika mstari wa 4,
Filipi 1:2 gushika ku murongo wa 4.
kwa niaba ya kanisa letu
Kubw'ishengero ryacu turabasigira icyo.
tutawaachia hilo. Hilo litawafahamisha nini kilichoko moyoni mwetu,
Ibyo birabemeza ikiri mu mutima wacu.
na hilo litawafahamisha nini ambacho tumekusudia na nini tunalenga zaidi.
Kuri Birabereka icyo twifuje kuvuga n'icyo twagombye kubabwira.
Wafilipi 2:1 hadi mstari wa 4.
Abifilipi 2:1 gushika kuri 4.